For the sake of the media, mi naitwa Nicholas Galgalo na leo nataka niongee mambo za siasa because for a very long time tumediscuss mambo za bunge bila kusema hizi mambo za siasa. You know, Mr. Speaker, there is a time 4 months ago tulisema hapa,
Coordinator, with your permission, all members, wewe uko na red. Notorious, enda sasa Muthurwa. Enda Muthurwa. Nafasi itaisha Muthurwa.
Haya, there is a time that we said a time will come that the political matrix of this country will be so complicated na itakuwa ngumu for these guys who have been on the opposition side. Siasa zao by next year September zitakuwa zimepotea. One year ago watu walikuwa na complain sana wakisema the young people are going to show the directions of this country and they might be the one who are going to change the political matrix of this country. But 2 months kura zinachukuliwa, but as we speak and as per the data of IEBC, only 90,000 people wamechukua kura. Hapa Kiambu wale wamechukua kura ni watu 8,000. Pale Elgeyo Marakwet watu 330. Pale Kericho watu 730. Pale Bomet watu 1600, 1630. Kisumu watu wamechukua ni watu 700. Tukienda huku Nyahururu watu wamechukua ni watu 500. And yet we have a quarters of this country who still believe that this issue called Gen Z are going to speak anything towards the tranquil mahali elections za 2027 inaelekea. Tukienda on the other hand, wale watu wanajiita the opposition, watu ambao wamekuwa confused, watu ambao wana agenda. The agenda number one is Kasongo. Agenda yao number two wanasema ni one term. Agenda yao ingine ni Kasongo or must go. Mr. Speaker, you know people have been used to propaganda.
Yes.
Tumeangalia Riggy G pale jana amemake an inflammatory statement which is very mendacious and a statement which is deceitful na kudanganya watu. Ile wakati ya kudanganya watu na comedy in politics ziliisha. Jamaa ameita mkutano pale Mbeere North, akasema kuwa William Ruto ameconvey a meeting of Kalenjins in Nairobi, na akasema, na ni vizuri kudemystify that lie, to demystify because jamaa amesema kuwa Ruto ameita mkutano ya Kalenjins na akaambia Kalenjins if akishinda Mbeere North ataenda kuchukua chopper helicopter na apande na akojelee watu wa Mbeere North. That is a blatant lie bana. Siasa hiyo kama hiyo ilipitwa na wakati. 2027 hakuna kuepa. Tukienda pale mjamaa wa Ukambani ambaye anaitwa Kalonzo Musyoka, mtu ambaye amemisuse Kamba Nation for a very long time. Kalonzo alikuwa minister, alichaguliwa as an MP wa Mwingi North in 1985. Kwanza alivie in 1982 akaanguka, akaenda by elections ya 1985 akashinda. Within one year Kalonzo alifanywa na President Moi as an assistant minister wa housing, hizi manyumba ambazo zinajengwa. Haku implement anything kuhusu housing. In 1988 Kalonzo, William Ruto akiwa university hapa University of Nairobi, Kalonzo in 1988 aliwekwa as a deputy speaker wa National Assembly in 1988. Kalonzo ameserve in different portfolios, almost six. Amekuwa minister wa foreign affairs. Kalonzo amekuwa minister wa environment and natural resources. Kalonzo ameserve in different portfolios as a country. Kalonzo amekuwa vice president. Kalonzo amekuwa minister wa home affairs from 2007 hadi 2013. At the same time, jamaa amekuwa vice president wa President Mwai Kibaki. Kalonzo Musyoka, the only thing alifanyia Wakamba, jamaa alijenga Manyani prison. Hiyo wote tunajua. Alijenga Manyani prison.
Na huyo ni mtu ambaye hakukumbuka kujenga barabara ya Tseikuru. It's only William Ruto ambaye ameenda kusema pale hiyo barabara lazima ijengwe. Saa hii Kalonzo, as we speak, amefanya content creator. Juzi after William Ruto kutoka pale Ukambani, jamaa ameanza kushoot video, ameanza kushoot video, ameanza kushoot video, akasema hiyo video anataka kutuonyesha.
Oi, oh, information. Tulia, inua mkono.
Relax, relax. Kalonzo alijenga Manyani prison.
Manyani.
Yes. Wachana hiyo.
Wewe.
Hatuwezi tuko we relax. William Ruto ameenda kulaunch barabara ya Emali.
Order. Tulia mheshimiwa. Wewe. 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 Wewe, wewe mzee. Wewe mzee. Umeguza waya gani?
Aya, wacha niendelee, usijali.
Wewe.
As we continue. Hata kina Ngango wapige kelele hapa, lazima tuseme ukweli. 2027 elections will be about issues. 2027 elections itakuwa so objective. 2027 elections will be about issues that were promised and what has been done. William Ruto, as per the plan, alipromise four issues. Alipromise housing a settlement. As we speak, William Ruto amejenga 161,000 houses, ikiwemo Machakos, ikiwemo Makueni, ikiwemo Kitui. Manyumba zimejengwa. That is the reality. Kalonzo was the minister of housing in 1986 na hakujenga. Mr. Speaker, William Ruto anaenda kuchaguliwa na issues.
Ukweli utasema.
William Ruto anaenda kuchaguliwa na issues. Number two, William Ruto anaenda kuchaguliwa, alipromise mambo za digital economy.
Oye, oya.
Anaenda kuchaguliwa na raia. Bwana, ukisema William Ruto hana watu, kumbuka sisi wengine ni watu.
You have
Kumbuka sisi wengine ni watu. Mr.
Ruto kuna watu, si unasikia wako hapo.
Yes, wako watu. Mimi nikiwemo. Hata kama hakuna watu, basi mimi niko.
Wewe chague Ruto, huyu wako. Wewe chague Ruto, huyu wako.
Mimi niko. Mimi niko. William Ruto bwana. Mr. Speaker, chakula zilikuwa zinapeanwa Turkana for a very long time. But as we speak, hakuna chakula as donations hazijapeanwa na Red Cross. Hazijapeanwa na any NGO because there is sufficiency and plenty of food. William Ruto alireduce fertilizer. Nyinyi inaweza kuwa mna interest, but we have farmers ambao walireduciwa fertilizer from 7,000 to 2,500. Mr. Speaker, kuna stadium ambayo iko Nyeri ambayo inaitwa Ruringu Stadium ambayo ililaunchiwa on 6th of June 2017 na then President Uhuru Muigai Kenyatta.
Ruringu.
Hiyo stadium ali launch but hakuna kitu ilijengwa. It is this year that William Ruto ameenda pale Nyeri na aka launch stadium ambayo iko 70% to completion as we speak. Mr. Speaker, if at all our jamaa oppositions, they are relying on somebody by the name Kalonzo. They are relying on somebody by the name Fred Musyoka. 4 minutes.
Nyamaza.
Achana na muungwana. Mr. Speaker, hao watu wa opposition hakuna shortcut this time. These are the only people ambao wanategemea disintegration ya ODM. Wale watu ambao risasi yao sahi wanaomba Mungu sana ati ODM ibomoke. Na for your information, ODM haiwezi bomoka hata kidogo. Ile vita ambazo mnaona ODM, zile vitu ambazo mnaona ODM, it is because Raila Amolo Odinga alimentor every politician wa ODM, akiwemo Babu Owino, kina Joe, kina Orengo, wote walijengwa, wote walikuwa mentored by Raila Odinga to a position that wote wanaweza kuwa kingpins wa Luo Nation, wote wanaweza kuwa political, wanaweza kuwa Flag bearers in 2027.
Tulia na wewe.
Raila Odinga alimentor wote. Zile vita ambazo mnaona ODM sahi, it is because hakujakuwa na agreement that who will be the party leader wa ODM. Party leader ambayo tuko na sahi ambaye alipewa na Executive Council ni Oburu Odinga as we speak. Wale wambo ambao bado wanapigana hapo ni wale watu ambao hawajakubali, but the reality is wale watu wote wa ODM, viongozi wote wa ODM wote wanaweza kuwa presidential candidate, but in 2027 I can assure you ODM will pack William Samoei Ruto. Hiyo mchukue muweke kwa mpango. Option number 2, William Ruto can go back to ODM na akuwe presidential candidate in 2027 wa ODM. Hapa hakuna shida. Sisi ambao tunaunga William Ruto, whichever the line and the dimension ambayo William Ruto atachukua, tunaenda kuunga mkono, na mupende msipende, William Ruto anaenda 10 bila break. Thank you.